Alhaj Adam Boy tuko naye hapa hii leo kwenye kushuhudia ukubwa wa tukio letu. Karibu sana Alhaj. Tupo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Alhaj Salim Abdallah Try Again. Karibu sana chairman. Lakini vile vile tuko naye mwenyekiti wa Simba Sports Club ndugu yangu Murtaza Ali Mangungu. Kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe, wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi hii leo wako hapa kushuhudia historia kubwa ndani ya klabu ya Simba. Dr. Rodi Chiduo, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, asante sana. Mama Asha Baraka ndani ya nyumba. Dr. Saif Mubarak ama Dr. Muba. Tunaye vile vile CPA Isa Masudi kutoka bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Kwa kuwa jambo ni la kihistoria, ni muhimu kila mmoja akashuhudia uwepo wa historia hii. Tupo naye vile vile mwenyekiti mstaafu wa Simba Sports Club ndugu yangu Swedi Nkwabi. Mimi na Swedi Nkwabi tumelazimika kukatisha mapumziko yetu Vancouver, Canada kwa ajili ya kuja kushuhudia hili tukio. Wapo ambao hawaamini kama ningekuwa zangu mapumziko Canada, akiwemo, lakini ningemwambia nimekwenda Mkupete kupumzika angekubali, ila Canada anaona Makonde hawezi. Nilikuwa na Swedi. Lakini vile vile tuko na makundi ya watu mbalimbali ambao tuko nao hapa, wamekuja kushuhudia tukio hili. Huo utakuwa mwisho kutokana na umuhimu mwenyewe. Tuko na mashabiki na wanachama na wapiganaji kadha wa kadha wa Simba Sports Club ambao tumekuwa tukihangaika nao kwenye jua na mvua, mchana na usiku, kuhakikisha kwamba bendera ya Simba inapepea vilivyo. Popote pale ulipo wewe mwana Simba ambaye unaingia moja kwa moja kwenye kundi la shabiki, kwenye kundi la wanachama na kwenye kundi la mwanahamasa, simama uwasalimie ndugu zetu ambao wanatufuatilia hivi sasa. Na hatari. Lakini vile vile tuko na ndugu zetu maalum kwa jina la Special Team ambao kazi yao kubwa ni kutulinda na kutusimamia kila ambapo tuna kila mkoa ambao timu inakwenda kuwa kwanza kuhakikisha kwamba Simba inafika huku salama na inaishi salama. Karibu ukiongoza wenzako, tunaomba msimame tusalimiane. Tumewalika vile vile ndugu zetu waandishi wa habari ambao wana dhima kubwa ya kwenye kuhabarisha umma, wana dhima kubwa ya kwenye kutunza kumbukumbu. Tukio hili baada ya miaka 30 kuna watu watasema halijawahi kutokea. Kwa hiyo tumewaalika hawa ili waje kuwa mashahidi huko baadaye ya kwamba Simba waliwahi kufanya kitu kama hiki. Kwa kuwa wako wengi, niwataje kwa haraka haraka, tukianza na msema kweli, ukipenda mwite Chloroquine ama mwarobaini, Jemedari Saidi Kazumari. Huyo ndo mtu pekee atakwambia umevaa jeusi. Vijana wa siku hizi ukivaa shati jeusi atakwambia shati lako jeupe kali sana, kulocha. Tunaye.
Vile vile mzee wa Jambia, rais wa wapanda daladala duniani, ndugu yangu Wilson Oruma, karibu sana. Kabla shughuli haijaisha, tunakuomba uanze safari sababu unakaa mbali kisababu na posta magari yanawahi kukata. Tunakupenda, tunakupenda. Lakini tunaye vile vile James Samuel kutoka Azam TV, moja kati ya wachambuzi bora sana wa mpira wa miguu. Musa Mwakisu alikadhalika kutoka Wasafi FM, naye tuko naye hapa. Yangu Richard Mwaiwiba, yeye akiwakilisha kundi maarufu la Sports la Simba HQ, kundi ambalo limekuwa mhimili mkubwa kwenye mwendelezo wa kuisaidia Simba Sports Club kwenye hamasa mbalimbali, yeye kwa ajili ya kuwakilisha kundi hilo. Gift Macha, umechelewa, sikutambulishi tena, nishamaliza meza yenu. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele. Tunaye Doto Magari, una baya ukifa uozi. Lakini vile vile tunaye DC Mwijaku, msemaji wa maisha ya watu. Tunaye vile vile ukumbini hapa Dr. Mwaka akiwa na mkewe. Dr. Mwaka, karibu sana. Unaweza kupigia makofi kesho akakusema kwenye kipindi. Huyo ndo Mwijaku na ana noma kwenye kukusema. Karibu sana Mwijaku. Nitawaambia kwa nini Mwijaku yupo na Dr. Mwaka yupo usiku wa leo. Kuna uhusiano na tukio la leo moja kwa moja. Lakini vile vile tunaye afisa habari mstaafu wa Simba Queens, icon ya Simba, si mwingine ni Mona Lisa. Karibu sana mama. Kwenye jua tuko nao na kwenye mvua tuko nao, hawafuati upepo. Mona Lisa ameambatana na Bwana Skanda, mzee wa football economy. Karibu sana bwana. Baada ya kutambulisha wadau hao, sasa tutambue wadhamini wetu ambao tuko nao hapa usiku wa leo. Tuko na ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya Simba, na sote nakumbuka kwamba walifanya kufuru kubwa ya kutudhamini kwa muda wa miaka 5 kwa bilioni 26.1, na leo wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio jingine la kihistoria ndani ya klabu ya Simba. Yuko Fernandez Perez, country manager kutoka M-Bet, akiwa ameongozana vile vile na Allen Mushi, mkurugenzi wa masoko kutoka M-Bet. Tunaye vile vile kutoka MobiAd, wadhamini wetu kwenye youth program, CEO wa MobiAd Rumisho Shikonyi. Karibu sana bwana. Hawa wamejitoa pakubwa kuhakikisha kwamba wanatudhamini na kutusupport kwenye programs yetu za vijana ambazo muda si mrefu zitaanza kuwa active, na tayari tumeshawatambulisha wasimamizi wa programu hiyo wakiongozwa na Mwalimu Selemani Matola na mratibu Patrick Rweyemamu. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza rasmi utekelezaji wa programu hiyo chini ya udhamini wa MobiAd. Asante sana MobiAd. Kwa kuwa ni tukio la kimpira, hivyo ni muhimu wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu Tanzania wawe sehemu ya mashuhuda wa tukio hili. Na ukumbini tunaye mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania, ndugu yangu Almas Kasongo. Karibu sana.
Wa mwisho kuwatambulisha kwa umuhimu wake ni wawakilishi wote kutoka kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited wakiongozwa na ndugu Sanda Omar Yenga ambaye yeye ni mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear Limited. Tafuta hela upigiwe makofi. Karibu sana Sandaland, the only one. Umekuja kwenye familia yako, umekuja nyumbani, na nikuhakikishie tu kwamba umekuja sehemu salama. Ndani ya siku moja tu hii tayari umeanza kung'aa. Hiyo ndo Simba Sports Club. Lakini vile vile Sandaland the only one ameambatana na mkurugenzi mwenza ndugu Yusuf Omar Yenga. Na vile vile yupo mkurugenzi mwingine Rukia Junusa Rubibi, Mrs. Sandaland, naye ni mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear Limited. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kwa yule ambaye kwa namna yote ile nitakuwa nimemsahau, basi tusameane, watu mko nyomi, lakini nipende kutambua uwepo wa management ya Simba Sports Club tukiongozwa na CEO Imani Kajula pamoja na wafanyakazi wote katika idara ya Simba kwenye eneo la utawala. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe CEO Imani Kajula aje atueleze kinaga kwa nini jioni ya leo